Kukosa chakula ni matokeo ya laana. Na kukosa chakula kuna kujaje? Ni mtiririko. Unakosa kazi. Lakini pia kuna watu wanapata kazi lakini kazi haiwapi matunda. Anashinda kazi lakini anavuna hewa. Anafanya kazi kubwa lakini anapata kidogo. Hiyo ni laana. Inua mikono juu. Sema laana ya kukosa mapato. Toka ndani yangu. Baraka ya kuwa na mapato mazuri ingie ndani yangu sasa hivi katika jina la Yesu. Shusha mikono. Kwa anamwambia kwa tumbo utakwenda. Imelaaniwa kwa ajili yako. Utakula mazao yake siku zote za maisha yako. Kwa unakula mazao ambayo yametoka kwenye ardhi iliyolaaniwa. Kwa unakuta haya mazao nayo yamelaaniwa. Ndio maana chakula kinaleta madhara pia. Funga sauti yako, sema amen. Amen. Ndio maana kuna watu ambao usile hiki, usile kile, usile, usinywe soda, usile, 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 usile. Maana laana ndio hizo. Hebu sema laana inaua. Laana inaua. Sasa tumekuja hapa kupindua laana. Badala ya laana maishani mwako, tunataka tupachike baraka ndani ya maisha yako. Laana itoke, baraka ikae. Hutaki kunipa amina ili upako kutembelea asubuhi ya leo. Laana itoke, baraka ikae. Upande huu hawaitikii. Wacha niongee na wao upande huu. Laana itoke, baraka ikae. Wacha niongee na katikati ya kanisa. Laana itoke, baraka ikae. Wacha niongee na kanisa lote. Laana iondoke, baraka ikae kwa jina la Yesu. Inua mikono juu, sema, Yesu, naomba baraka yako. Naomba baraka yako. Ondoa laana. Leta baraka kwa jina la Yesu. Kwa kishindo tuseme amen. Tunaondoa sasa laana ni nini? Laana ni neno lilotamkwa baada ya makosa. Makosa yanaleta laana. Nimesemaje? Tuongee wote. Ukikosea kinachofuata kwa usifanye makosa ili uepuke nini?
Amlanie babaye au mamaye,
Amlanie baba yake au mama yake, taa yake itazimika Katika giza kuu.
taa yake itazimika katika giza kuu.
Kwa hiyo unaona, ukifanya kosa la kumlaani baba au mama, hilo kosa linaleta laana ya taa yako kuzimika. Tena itazimika, uingizwe kwenye giza totoro. Inueni wote mikono. Na naomba ongee kama kijana mpya, utoe sauti. Sema leo natoka kwenye giza totoro, wala taa yangu haitazimika tena. Leo nawasha taa kwa jina la Yesu. Wote tuseme amen. Taa ni nyota. Nyota ya mtu ni nini? Nataka niongee na watu wanaoongea. Nyota ya mtu ni nini? Kwa hiyo nyota ikizimika, nyota ikizimika, hiyo ndio taa imezimika. Kwamba tunasema tunawasha taa, maana yake tunawasha nyota yako. Taa ikizimika sasa, yani nyota imezimika. Ukienda kwenye masomo yanagoma. Ukienda kuoa kuna goma. Ukienda kuolewa kuna goma. Unataka kuzaa kuna goma. Unasema nikaajiriwe inagoma. Afya inagoma. Taa imezima. Kila kitu kinagoma. Ina mikono. Sema mambo yangu yote yaliyogoma leo yaanze upya. Sema yote yaliyogoma kwa upako wa Roho Mtakatifu. Mbona unaongea kama huna nguvu? Sema. Sema. Yaanze upya yote. Taa yangu iliyozimika leo naiwasha kwa jina la Yesu. Lakini nini kimezima taa? Amlanie na shika mkono jirani yako. Mwangalie usoni, mwambie jihadhari sana na babako na mamako. Hao, mwambie hao wanatetewa na Mungu. Ukicheza nao vibaya, taa yako, nyota yako.
Nakupigia kelele, mwanangu, huku nina hali mbaya, nyumba imeanguka, huna habari. Mwanangu, naumwa mguu mmoja, nataka kuchomoka, nisaidie panado, huna habari. Mwanangu, niletee hata mjukuu mmoja akae na mimi huku maisha yamenishinda, huna habari. Sasa kwa matendo hayo wewe taa yako itazimika. Yaani maana yake hautafanikiwa. Hautafanikiwa. Na kusogelea hautafanikiwa. Kwa sababu ya nani? Baba yako na mama yako. Uchawi wa kwanza ni wewe hujafundishwa. Huelewi baraka zinazotoka. Nenda wabariki wazazi wako, bariki baba yako na mama yako, taa yako itang'ara. Bariki baba yako na mama yako, biashara itang'ara. Bariki baba yako na mama yako, afya yako itang'ara. Naongea na watu waliokufa, naongea na watu walio hai. Mwangalie jirani yako, mfanyie ai. Kuolewa au nataka kuoa, make sure mahusiano ya wazazi na wewe unayeoa yako vizuri, kwa sababu Watanzania wengi ameenda kaona msichana yeye ananepa mbele na nyuma, mashavu yakemeka vizuri, anamuoa bila ridhaa ya wazazi. Halafu wewe umemuoa, kuna wazazi wananungunika, wanalia, wanasema mtoto wetu tulilea, tulisomesha, alitusumbua, tunazo hospitalini, lakini ameolewa na yule Mkuria, ameolewa na yule Muhaya, ameolewa na yule Muha, sisi hajatuheshimu. Wazazi wananungunika. Hiyo ndoa kule utasikia ni migogoro, unasikia wanapigana, unasikia watoto wanakufa, mimba zinatoka, biashara zinaanguka, maana wazazi hawajabarikiwa. Nenda bariki baba yako na mama yako mchana wa leo. Nenda bariki baba yako na mama yako mchana wa leo. Siongee na wewe mwalimu unayeniangalia. Nenda bariki baba yako na mama yako mchana wa leo, ili taa yako ing'are. Watakatifu 20 wanao mikono waseme amen. Hapa na kutibu. Mbona hutaki kusema amina? Fungua sauti yako kama mwewe useme amen. Hii ni spiritual antibiotic. Mzazi akikubariki hata ukiroga uchawi haushiki. Ndio maana wazee wa zamani walikuwa wanaambia mtoto, unaenda Dodoma kutafuta hela, ndio mama. Unaenda wapi? Leta mikono, unapeleka mikono. Anatemea mate viganja vyako. Wazazi kusema au mtoto kusema. Ukisema unalaaniwa. Na wewe akisema unalaaniwa. Ukisema maneno mabaya kwa wazazi, wewe utalaaniwa. Na wazazi kusema maneno mabaya kwako unalaaniwa. Inua mikono juu, sema laana za wazazi ziondoke juu yangu kwa jina la Yesu. Shusha mikono. Sasa kuna watu umeshakuwa watu wazima mpaka una mvi, lakini bado laana ya baba yako inakusumbua, maana huijui na hukufundishwa. Sasa naomba nikupatie aina wazazi sita. Haraka haraka, wazazi sita. Okay? Wazazi sita. Wazazi wa kwanza ni baba na mama. Wazazi wa pili ni baba mkwe na mama mkwe. Trip ya tatu ni baba yako wa kiroho na mama yako wa kiroho, yaani baba mchungaji na mama mchungaji. Wamefika wazazi wangapi? Mbona ongea wazazi wangapi? Kwa mfano mimi ni baba wako wa kiroho. Nikisha kuisha neno mimi ni nani? Kwa ukienda nyumbani unaanza kuongea maneno juu yangu, taa yako itazimika. Maana mimi ni baba. Mimi ni father. Lord who choose me and make you a father. Mungu ananichagua anafanya kuwa baba yako. So unaenda nyumbani umeshiba mandazi na dagaa, umebahatisha chapati mbili, si ndio? Umekula mawese ya Kigoma, unaanza kumsema mchungaji. Automatically taa yako inazimika, maana huyo ni baba. Mshike mkono jirani yako, mwambie usiongee maneno mabaya juu ya baba mchungaji wala mama mchungaji. Ukiongea tu ile nyota yako inazimika, halafu wewe unaingizwa kwenye giza totoro. Wewe hujawahi kusikia mshirika anasali kanisani lakini miradi inaanguka? Yeye hajui kwa nini miradi inaanguka. Anaongea vibaya juu ya mchungaji. Ha, mchungaji wetu ni mwizi. Mchungaji wetu jamani, anarefushaga ibada. Mimi mchungaji wetu, yaani mimi napenda kihubiri, lakini sipendi akiniombea. Mchungaji wetu jamani. Hey. Kwanza nimesikia, halafu hata watu wamesema. Oh, taa yako dibwi. Unaenda kufanya kibarua hakikui. Jihadhari nao watu sita.
Umeolewa, usigombane na mama mkwe. Yule ni mzazi. Inueni macho mtazame hapa. Wanaogombana na mama mkwe zao mara nyingi ni wadada. Unajua hapa katikati kuna kijana aliyezaliwa, amelelewa, ameota ndevu, ni mtanashati, anategemewa. Hapa kuna mke, hapa kuna mama yake. Nitazame, nani mwenye haki zaidi juu ya huyu? Mke wake au mama yake? Ha? Maandiko yanasemaje? Hiyo tunaita spiritual complication. Kwa sababu huyu ni mzazi, huyu ndiye alibeba mimba akamzaa akamkuza mpaka hapo. Huyu naye amekuja ni mke, ameolewa, ni mwili mmoja na yeye. Kwa hawa wote wawili kila mmoja ana haki zake. Haki za huyu zisiende kwa huyu na haki za huyu zisiende kwa huyu. Kila mtu ajue mipaka yake na haki zake. Usiniangalie. Kwa wewe uliyeolewa usitake umfanye huyu mwanaume ni wako peke yako. Kuna aliyemzaa. Mwacha aliyemzaa haki zake ziendelee. Na wewe uliyezaa usitake yule aliyeolewa akose haki zake. Mwacha aliyeolewa apate haki zake. Tunza haki ya mtu mwingine. Sasa kinachokuja kutokea, huyu binti aliyeolewa anataka kugombana mama. Na mara nyingine inawezekana mama ndiye mkorofi. Lakini kama mama ni mkorofi, jiepushe na mama, usigombane na mama. Akikupiga kibao kimbia. Amina. Asikupiga kibao mama mkwe na ukapanda mama mkwe. Leo leo nakumaliza. Twende, twende mama mkwe. Usifanye hivyo. Hello. Inua mikono juu. Inua, mbona umenuna? Inua juu. Sema Baba, niokoe na laana ya mama mkwe. Kwa jina la Yesu. Piga Bwana makofi. Piga mikono yako. Piga makofi asikie. Piga mikono. Je, kwenye familia hakuna maneno maneno kati ya binti aliyeolewa na mama mkwe? Kifo cha mahusiano ni kwamba watu wote watakuona wewe ni kama hufai. Hakuna anayekupenda, hakuna anayekujali, hakuna anayekuboost, hakuna anayekusaidia. Mahusiano ya kifo watu hawakusaidii. Inua mikono juu kila mmoja. Tamka haya maneno yatakusaidia. Sema Baba, nipe mahusiano mazuri na watu. Hiyo sauti bado ni ndogo. Inua sauti, sema tena. Maana wale watu ndio waliobeba baraka zangu. Nahitaji mahusiano mazuri na wao. Shusha mikono. Jamani, naeleweka sieleweki? Kwa amlaanie baba yake au mama yake, hakika tuongee wote, hakika. Mshike mkono jirani yako, mwangalie usoni, muulize unaongea maneno gani juu ya wazazi? Mwambie wazazi wako sita. Kuna baba yako na mama yako, kuna baba mkwe wako na mama mkwe wako, na kuna baba mchungaji na mama mchungaji. Muulize unaongea nini juu ya hao watu sita? Mwambie ukiwalaani hao, neno linasema hakika utauawa na damu yako wewe itakuwa juu yako wewe. Yaani wewe marehemu ndio utakaodaiwa damu yako kwa sababu uliwalaani wazazi. Uliwalaanije? Unaweza usimlaani mzazi kwa maneno, ukamlaani kwa matendo, kwa sababu mzazi wako hajui sabuni yako. Mzazi wako hajui nguo yako. Mzazi wako hapokei sukari yako. Mzazi wako hajui salamu yako. Usimalize wiki hujasalimia mzazi.
Amen.
Hamniitikii? Kwa sababu nyinyi wote hapa mko wabaya. Unajua ukiwa unatibu siku zote ukichoma sindano yenye dawa watu lazima wafanye hivi. Maana inauma, sio? Hii ni sindano bila ganzi. Shika mkono jirani yako. Utikise kidogo. Muulize, mara yako ya mwisho kumpa zawadi mzazi wako ilikuwa lini? Mwambie ulimpa baba yako au mama yako zawadi lini? Muulize baba mkwe wako au mama mkwe wako ulimpa zawadi lini? Muulize mchungaji wako au mama mchungaji wako ulimpa zawadi lini? Na mimi ndo baba, ukidanganya ulinipa jana na mimi niko hapa. Halo? Maana katika wale sita na mimi niko hapa. Mimi ni baba ya kiroho. Sasa mimi nimeenda mbali zaidi.
Mamlaka. Unaninyima zawadi alafu unaleta kichwa nikubariki. Sasa hapa nikiona bariki mara zingine naacha kuongea Kiswahili, naongea lugha nyingine unielewe, nasema rapa bobore. Wewe unaponena kwa nasema Mungu lilaani hili kabisa ndio. Kwani nikiona kwa lugha hujui naongea nini? Bariki wazazi. Amen. Uliwaacha kijijini umekuja mjini kutafuta. Wale wazazi ndio wana baraka yako, wabariki. Amen. Baba. Si uinue macho tuangaliane. Mbona unainama? Kwani hii ni harusi? Siku hizi hata kwenye harusi wa bibi harusi wainami, wanatoa jicho kubwa tu namna hii. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ni Wewe ni Wewe ni